Horoya ni timu nzuri, timu ya kawaida tu. Hata walivyoenda kule Guinea Simba walipoteza nafasi nyingi sana, lakini pia Simba walistahili kuondoka na pointi 3 kule kule. Kwa hiyo kama ni kawaida tu Simba walivyoshinda. Ni yaani Horoya ni kama shooting tu. Mimi nitegemea hata kwenye mkeka sikuwa na mapenzi kwamba eti Simba atafungwa, no. Yaani ni sasa najua shida. Hakuna timu kabisa.
Unasema
Yaani Chama akiondoka pale Simba hamna timu kabisa.
Natuma salamu kwenye urugunzi ya Ubuntu Mamelodi,
we Chama anakukosha kwa staili gani?
Ananikosha, ni mchezaji mzuri, ukiachilia mapenzi, Chama ni mchezaji mzuri sana.
tutaumizana vibaya sana.
Refari wa mchezo alikuwa fair?
Ameweka mchezo vizuri kabisa, alikuwa fair.
Simba ilikuwa inateswa na mshambuliaji kule mbele. Leo kuna Baleke. Wewe unavyomwona Baleke.
Bado Simba kama Simba ninavyoijua, bado hamna mshambuliaji kabisa.
Lakini Baleke ametia mbili.
Ni sawa, lakini kwa sababu timu dhaifu. Kama nani, Rangers tu. Timu dhaifu. Timu dhaifu piga.
Simba ile robo finali.
Hamna shida.
We kesho?
Kesho tutapita inshallah, tutapita tu.
Waarabu. Kirahisi rahisi hivyo.
Tutapita inshallah. Kwani Simba amepitaje? Tutapita tu. Kama Simba amepita, kwani sisi tusishinde?
Kesho unapigwa kama ngoma. Kama Monastir ni klabu bora pale Pale Tunisia ni klabu bora.
Ngoma kesho.
Pale Tunisia?
Monastir ni klabu bora pale
Ni sahihi kabisa. Lakini sio bora Tanzania.
Kesho
Monastir ni bora Tunisia, sio bora Tanzania.
Kabisa.
Kabisa. Kama ndugu zetu wameshinda leo, kwani kesho sisi tushinde?
Sasa sisi mama ya zake tushamaliza. Mama ya zake sisi tushamaliza leo.
Hamna shida.
Zimeisha.
Hapa. Hata sisi tunamalizia hapa hapa.
Safi mkuu. Kwa majina yangu naitwa Edson Constantine Deus, ni shabiki wa Simba kindaki ndaki kaka.
Hamna mtu yoyote Ulitegemea Simba leo kupata ushindi mkubwa kweli?
Hichi kitu kabla nakata tiketi kule nilisema leo tunakwenda kumfilisi mama, ndio kitu nilichokuwa nakiongea pale, na kweli tumetimia. Mama tutamfilisi. Kuna mtu kavaa jezi ya Mamelodi hapa nimemuona.
Oya, aje wote.
Natuma salamu mpaka Afrika Kusini kaka. Tutapepetana na mtu yoyote
Yoyote aje, yoyote aje. Ya kwanza Mani ana deni kwetu, tumemlipia Mani.
sio Man U tu aliyofungwa goli 7. Hata Simba anaweza kufanya maajabu haya kaka.
Mani tumemlipia, ana deni kwetu.
Tuna balaa kuliko damu. Hata kama tumevurugwa kaka.
We unamjua kwanza Chama?
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Ubora wa Chama hautobadilika.
Mani ana deni.
Ng'ombe anazeeka na maini kaka.
Kwa cha kwanza Mani ana deni.
Maini yamenona. Chama is the best one performance in Tanzania.
Mani ana deni. Mani ana deni. We wewe
Chama mtoto mpa nani?
Chama mtu mbaya.
Huyu mwanangu mwenyewe kanogewa. Kanogewa. Kachanganikiwa Chama alivyokuwa anafanya kazi kubwa.
Fanya masiara ni.
Anachomoka. Msonda huyo. Kennedy Msonda.
Bora wa Chama
Yaani ubora wa Chama, kikosi cha Yanga chote kile kusanya kuanzia JSM, engineer, kocha, Nabi, unamkuta Chama mmoja. Chama mmoja.
Alikuwa bora hivi leo Chama. Unaona hisi ilikuwa ni kwaje kwa
Sio leo tu. Chama mechi iliyopita yeye ndio mchezaji bora. Yeye ndio mchezaji bora. Chama kila siku ni bora.
Ulihisi leo ulitamani kuona Simba na
Hapana, mimi niliwaomba hawa ndugu zangu Uloya wameshindwa kuuliza kwamba hapa tunapoambia atoki mtu manake nini?
Kila kosa ambalo Horoya wamelifanya kulikuwa na adhabu juu yake. Kila kosa ambalo wamefanya kulikuwa na adhabu juu yake, na nafikiri Horoya kufunga goli 7 ilikuwa inastahili. Yeah.
Lakini Mwamba Clatous Chota Chama mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye amekuwa akipeleka Simba robo finali. Leo anafunga hat-trick kupeleka Simba robo finali.
Magoli 7 ya Simba. Unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Yeah, ni mchezaji wa aina yake. Yes, ni mchezaji wa aina yake. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaangalia naye mechi kiwanjani hapa, anasema, "Kwani Chama hawezi kufunga bila kuwalaza wenzake kwenye box?" Unaelewa? Lakini ni quality ambayo yuko nayo. Yes, once Chama akiwa kwenye box, nafikiri anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Umeelewa? Ndio kile ambacho tumekiona hii leo. Na umezungumza kwamba Chama always huwa anakuwa kwenye nyakati muhimu za kuipeleka Simba kwenye robo finali. Yes, nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nini kinahitajika kwenye moment kubwa za game. Ni mchezaji ambaye always anakuwa na utulivu ambayo players wengine wanakuwa hawako nao. Yes, anapiga hat-trick, Mnyama anafunga goli 7, Mnyama anakwenda quarter finals.
Wafanye nini Simba sasa? Wanakwenda robo finali, pengine wanakwenda kukutana na timu yenye uzito zaidi ya Horoya. Unaamini kwanza Simba wanaweza kaifikia ndoto yao kwenda nusu finali kulingana na vigogo ambao pengine wanaweza kukutana nao?
Kwangu binafsi niseme bado. Yes, bado. Inaweza ikatokea kwamba ukapata one of performance kwenye quarter finals, pengine ukamanage kwenda nusu finali, lakini to me kwa namna ambavyo kikosi cha Simba ninavyokiona, kinahitaji maboresho, lazima kiboreshwe ili kilingane na timu ya kufuzu kwenda nusu finali, kwa sababu nusu finali unazungumzia timu nne peke yake, yani timu nne bora barani Afrika, sio umeelewa? Yani moja, mbili, tatu, nne, timu nne bora barani Afrika, sio umeelewa? So sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Naamini hata viongozi wa Simba wanafahamu hilo kwamba hii timu kwa namna ambavyo ilivyo inahitaji kuongezewa watu ili ifanane na timu ya nusu fainali ya Champions League Afrika. Yes, lakini kwenye hatua ya robo fainali nafikiri ndani ya misimu 6, huu ni msimu wa hii ni mara ya 4 mnyama anakwenda quarter final, sio? Imetokea mara 3 kwenye Champions League na imetokea mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? So mnyama amekwisha kujiestablish kama ni timu ambayo inao uwezo wa kufika robo finali. Umeelewa? So is up to kwa viongozi kuhakikisha kwamba hii timu sasa inaboreshwa zaidi, inafanana na timu ambayo inaweza ikaenda nusu finali.
Performance ambayo wameionyesha Horoya wakiwa nyumbani, lakini pia walikutana nayo hii leo ambapo wanaruhusu magoli 7-0. Ilikuwaje ama unaweza kutukumbusha?
Hata Horoya nyumbani angeweza kufungwa. Umeelewa? Tofauti ya mechi ya Horoya na hii hapa ni clinical finishing ya Simba. 15.